Unaambiwa CCM kumewaka moto kweli kweli, baada ya wananchi kusimama na kwamba watafanya maandamano tarehe Oktoba 29. Mambo yanazidi kuwa mambo huko CCM. Taarifa zilizopo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuachia madaraka kama atahakikishiwa atakayekuja kuchukua urais atakuwa ni Makonda. Taarifa hii imeripotiwa na Mange Kimambi, inasema kwamba hii statement ya John Heche ni true 100%. Yaani sasa hivi kama Kimama atahakikishiwa kuwa akiachia urais atapewa Bashite, uwi dakika 2 ataachia tena fasta. Tatizo la Kimama sio kuachia madaraka kama kuachia madaraka. Tatizo lake je, tatizo lake ni je, baada yake yeye atakuja nani na atalinda mali zao na mambo yao? Je, atalinda na kufuata plani zao za kuipiga nchi? Yaani kama jinsi yeye alivyochukua nchi alafu akalinda siri za kina Lissu kupigwa risasi, siri za watu waliopotea na wale waliotekwa na kupatikana kipindi cha Magu. Ila kwake yeye ni zaidi, yeye anataka atakayekuja sio tu kulinda siri za ukatili, ila ufisadi na mali zote walizoiba anataka zilindwe. Hakuna candidate mwingine Kimama anayemwamini zaidi ya Bashite. Yani ana plani kumpa uwaziri mkuu Bashite na Abduli ni mabesti mpaka basi. Watanzania, if we don't fight tarehe 29 Oktoba, ushetani utakaokuja huko mbele ni mara 100 ya huu wa sasa. E bwana, mambo ni moto kweli kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kuachia nchi kama atahakikishiwa Bwana Makonda kuwa presidenti wa nchi hii ya Tanzania. Lakini pia kama atafanikiwa kuwa rais, basi atakayempa uwaziri mkuu ni Bwana Makonda. E bwana, mambo ni moto, mambo ni fire kweli kweli. Hizi ni habari kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea kutokea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.